Sisi tumepokea taarifa utekelezaji wa ujenzi wa jengo hili la uchunguzi kwa maana ya Diagnostic Center katika hospitali hii ya wilaya ya Kahama, hospitali ya manispaa, na tumepitia pia nyaraka mbalimbali na jengo lenyewe tumeona na vifaa ambavyo vimewekwa. Jengo la kisasa kubwa ambalo linatoa huduma kabisa za kibingwa kama tulivyoelezwa hapa, kwa huduma hizo watu lazima wazifuate hospitali ya rufaa ya kanda Bugando ama KCMC Moshi. Lakini sasa huduma hizo zote zinaendelea kupatikana katika maeneo yetu haya. Mheshimiwa Rais ameendelea kuzitafsiri ndoto za Watanzania za kupata huduma za afya tena za kibingwa kabisa kupitia utekelezaji wa miradi hii ya maendeleo kwenye sekta ya afya, kwenye hospitali za mikoa za rufaa, hospitali za wilaya, vituo vya afya pamoja na zahanati kote nchini, ikiwa ni pamoja na katika eneo letu hili la manispaa ya Kahama. Na unaona sasa watu hawapati tabu ya kutembea umbali mrefu kwenda kupata huduma hizo, wanazipata katika maeneo ya karibu kabisa. Unaweza ukaona upendo wa Mheshimiwa Rais kwenye sekta hii ya afya, na amekuwa akifanya hivyo wakati wote, ikiwa ni pamoja pia na kuleta vifaa ambavyo vitasaidia katika kufanya uchunguzi mbalimbali na baadaye kupata matibabu. Lakini pia hata katika vifaa tiba na dawa pia ameendelea kufanya hivyo wakati wote. Mwenge wa Uhuru oye! Lakini pia hata katika maslahi ya watumishi wa sekta ya afya, lakini pia hata katika ajira mpya kwenye sekta ya afya, Mheshimiwa Rais ameendelea kusimamia na kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Na hapa pia alileta fedha kwa ajili ya umaliziaji wa jengo la OPD, lakini halmashauri pia ilikuwa tayari imeshatenga fedha kwa ajili ya umaliziaji wa jengo hili. Kwa hiyo tunaendelea pia kuipongeza halmashauri ya manispaa ya Kahama kutenga mapato ya ndani kuelekeza kwenye miradi ya maendeleo. Jambo hili ni kubwa, maana wengine wanakusanya wanakwenda kwenye shughuli nyingine, hawapeleki kwenye maendeleo, vikao, posho, lakini hapa tumeona mara pili pale walipeleka pesa kwenye ujenzi wa barabara, hapa napo walitenga fedha wakaleta kwenye hii miundombinu ya afya. Kwa hiyo tunawataka waendelee hivyo hivyo. Tunakusanya ni kodi za wananchi, lakini tunarejesha vipi kwa wananchi wale wenyewe? Ni kupitia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, na mapato ndani hapa yanaendelea kutumika katika utekelezaji wa miradi hiyo ya maendeleo. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo Mheshimiwa Mstahiki Meya pamoja na mkurugenzi na timu yote ya waheshimiwa madiwani pamoja na wataalamu, tuendelee kuhakikisha kwamba tunaelekeza fedha kwenye miradi ya maendeleo, hata zile ambazo tunakusanya sisi wenyewe kupitia mapato ya ndani. Na baada ya kupitia, tumeona kwamba kazi imefanyika vizuri na Mwenge wa Uhuru utazindua jengo hili la uchunguzi. Wananchi waendelee kupata huduma, na kwa sababu ni la kisasa na vifaa vizuri viendelee kutunzwa ili viweze kuendelea kuwahudumia wananchi wetu wa manispaa hii, lakini pia mkoa mzima wa Shinyanga na maeneo ya jirani katika hali ya ubora na ukamilifu wa kutosha kabisa. Lakini pia tunaendelea kuwatia moyo watumishi wote wa sekta ya afya, madaktari pamoja na wauguzi, mnaendelea kufanya kazi nzuri. Na mimi niwaambie tu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anawategemea sana na anawapenda sana watumishi wa sekta ya afya. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa sababu mnasaidia baada ya yeye kuweka miundombinu hii, ninyi sasa mnakwenda kutoa huduma kupitia miundombinu hiyo, na mnafanya kazi nzuri wakati wote. Tunaendelea kuwatia moyo na endeleeni kuwahudumia Watanzania wenzetu kwenye sekta hii ya afya kwa upendo mkubwa kama ambavyo mnafanya wakati wote, na kwa sababu mnadili moja kwa moja na maisha ya watu na afya za watu, kazi yenu pia ni sadaka. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo hongereni sana kwa kufanya kazi kwa bidii.
Kitaifa mwaka 2020-2024, nayeongoza jahazi hili la wakimbiza mwenge kitaifa kwa mwaka huu 2020-2024, kaka yetu mpendwa, mzalendo, mpenda maendeleo, lakini kikubwa zaidi msema kweli, Godfrey Eliakim Mnzava. Naomba nitumie fursa hii kukukaribisha katika mradi wetu huu wa jengo la uchunguzi, yani Diagnosis Center, katika hospitali yetu hii ya hapa Kahama. Na kama ambavyo daktari amezungumza, hakika tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Hakika hajaacha sekta yoyote. Sisi kama Kahama ni mashahidi tosha kwa kazi kubwa, lakini fedha nyingi ambazo Mheshimiwa Rais ameendelea kutuletea katika wilaya yetu, nikiwa namaanisha halmashauri zote tatu, yani Msalala, Ushetu na Kahama Manispaa. Na leo hii toka asubuhi, toka tulipowapokea pale katika kata ya Nyandekwa, umezunguka na kukagua miradi mbalimbali ndani ya manispaa ya Kahama, na sasa hivi uko katika mradi huu wa jengo hili la uchunguzi. Nakuomba sana kwa heshima na taadhima na unyenyekevu mkubwa, kiongozi wetu wa Mbio za Mwenge kitaifa mwaka 2020-2024. Upite uangalie, alafu utuwekee jiwe la msingi la kuweza kufungua rasmi jengo letu hili la uchunguzi la Kahama Hospitali. Asante sana, naomba tuendelee na ratiba ambayo tunatuelekeza.